Naam, ndo hivyo tumerudi na usione nyuma huko kazani kwamba na mimi na mabouncer, hao sio mabouncer, hao wanaitwa ni The Mafik, ambapo hivi sasa mjini wamekuwa very busy wakiwa na bi dada bi mdanga huyo hapa, sio mwingine bali ni Zerubi. Huyu ni Ruby tu, sio Zerubi. Mambo vipi jamani? Wazima. Wameshambulia studio. Ruby, mzima?
Mzima kabisa.
Mbona kimya afu ghafla vum umekuja ni hivyo?
Ndio ninavyotakiwa sometimes.
Hii ngoma inaitwaje?
Niwaze.
Niwaze.
Yeah.
Unawaza nini au unataka niwaze nini?
Nafikiri aliyeandika anaweza kaiongelea zaidi, ningependa nimpe nafasi.
Ndio nani? Ndio nani?
Wote wameshirikiana kwenye kuandika, lakini zaidi ametisha Hamadai, wote wametisha lakini studio.
Kuandika.
Actually Niwaze ni idea ya nyimbo ambayo design kama wananitongoza ama jamaa, lakini mimi naamua kuwaambia kwamba no, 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 sikatai moja kwa moja, lakini nawaambia niwaze niwafikirie kwa sababu ni wengi, siwezi nikakubalia wote kwa wakati mmoja.
Unakataa. Kwa kila mmoja umempa siku ngapi ngapi za kumwaza?
Sasa hivyo vitu endelee kufuatilia, huenda tukatoa remix ya majibu yote hayo.
Ukatoa remix. Sawa sawa.
Yeah.
Rhino King, mimi nakufahamu wewe personally, lakini sikujua kama mko as a group.
Yes, ndio.
Hii group imeanza lini? Ilianza kwanza kila mtu na nani yake au ilikuwepo group afu kila mtu akatoa project zake? How is it?
Lilikuwepo jina kabla ya mimi Hamadai wala Mbalamwezi. Kwa hiyo walikuwa wanatafuta watu ambao wanaweza wakafanya kitu ikakamilika. Kwa hiyo Hamadai alitangulia kabla ya mchezo, kafuata Mbalamwezi, nikafuata mimi, then tukaform kitu inaitwa The Mafik. Ni idea kubwa sana ambayo ilikuwa inahitaji watu ambao wako tayari kufanya kazi. Ndio maana tukapata fursa hii sisi kama The Mafik, mimi kama Rhino na ndugu zangu wawili ambao ni Mbalamwezi na Hamadai. Kwa hiyo alhamdulillah, kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu tumeweza kuwafikia Watanzania, ni kwa nguvu na jasho letu wenyewe.
Mbalamwezi, kwa nini Mbalamwezi?
Ni kwa sababu na shine kama Mbalamwezi.
Una shine kama Mbalamwezi.
Yeah.
Hatari. Hamadai?
Hamadai ni jina tu kama majina mengine, kama mtu anavyoitwa Hamisi basi Hamadai, yeah.
Basi wewe Hamadai. Jina lako kali kama langu. Mimi mwenyewe naitwa Wasiwasi. Lakini sasa Ruby nikuulize. Baada ya project hii hapa nini kinafuata? Tutaona pamoja katika tamasha tofauti tofauti au mna project nyingine inakuja na The Matics au ni hii moja afu kila mtu anachukua njia yake?
Inategemea na mashabiki jinsi ambavyo vile wanataka, kwa sababu sisi tunafanya kazi kwa ajili ya mashabiki zetu, tuwape kile kitu wanachokitaka. Ikitokea labda wakahitaji tena nyimbo nyingine, inaweza ikatokea labda Mafik wao wakanishirikisha mimi tena.
Sawa sawa.
Yeah, so anything can happen kwa sababu hiyo ni mziki na mziki una vitu vingi na mziki ni biashara kwetu.
Sawa sawa.
Yeah.
The confidence inakuja wapi? Maana naona yani confidence iko very high. Imetoka wapi hii?
Hapana. Nafikiri labda sijui, mimi ni binadamu tu kama wengine, lakini naweza nikasema ni binadamu ambaye ninajitambua kwenye maisha yangu kwa sababu najua nini nataka.
Ndio.
Na kila mtu na maisha yake, kwenye maisha yake anajitambua nini anataka, I hope. Na kitu kingine pia ni Mungu. Nadhani kitu kingine ni love ya mashabiki zangu inanipa confidence.
Wanakupa confidence.
Yeah.
Sawa sawa. Video mmefanyia wapi?
Video fanyia South Africa.
Vile tufanye South Africa.
Video tumefanya South Africa, yeah.
South Africa. Kwa nini South Africa? Kwani hapa hamna sehemu za kufanyia video bana?
Sijui kama naweza nikaijibu ipasavyo, lakini majibu ni mengi sana. Lakini na wengine wenzangu wanaweza wakatoa majibu yao. Lakini kwa mimi, kwa ninavyoona kwa akili yangu fupi kidogo hii nilionayo, kwa ninavyoona ni kwamba it doesn't mean kwamba nikienda South Africa siwezi kupata video, I mean, nitapata video nzuri uhakika moja kwa moja. Kuna ambao wanaenda South Africa na hawaendi kupata video nzuri. Lakini nafikiri director na script inataka nini ndio inayotupeleka sehemu ambayo tunaenda kushoot video zetu.
No fruit video. Sawa sawa.
Inaweza ikatokea director anataka script yake tuende tukashutia labda Tanga. Inaweza kutokea.
Ndio.
Nyumbani ni nyumbani, hatuwezi kukosa maeneo ya kushutia.
Fruit.
Kwa hiyo tutafanya tu vitu vingi nyumbani kwetu, lakini hii ni kwa sababu kazi imechagua tuende tukafanyie kule.
Ulivyokuwa South Africa, mna watu walikuwa wanakuongesha ki South Africa wakadhani wewe na wewe pia ni mzuri. Maana naona kama vile nsona nsona iko yani, au na wewe una damu ya kule kidogo.
Kontali wewe na hapana.
Umeona maneno hayo? No.
Kwa kawaida, unajua
No.
Oh.
kawaida kuongelesha hata sio hapa Tanzania, nyumbani kwetu, anaweza kaja mgeni ukamfananisha labda mbona fanana na Wasiwasi, ukamtandika swali la Kiswahili, mwisho wa siku akaja kujibu lugha ambayo huelewi, ndio hapo mnapoanza kuongea kwa nini wewe wapi, kutokana na lugha ambayo ataizungumza, na ukisikia kama unaielewa, kama hutoelewa ndio hapo ndio bidi utafute msaada.
Swasi, eh. Ndio.
Lakini South Africa wana utamaduni wa kumheshimu kila mtu kwa nafasi yake.
Yeah.
Hawawezi tu kukuvamia kuanza kuuliza kilugha ambacho hawaelewi. Kwanza wanapenda kutumia lugha ya Kiingereza mbele, ili usipoelewa Kiingereza sasa ndio wanakurudisha kwenye biashara zingine.
Rusha kwenye nani zao. Sawa sawa. The Matrix nirudi kwenu nyinyi.
Mafik.
The Matrix.
Mafik.
Mafik sijui imetoka wapi The Mafik.
Hiyo umeitoa wapi?
Mimi nashangaa labda leo mchana kuna kitu sijui kimenisibu.
Wasiwasi. Sawa.
Lakini mna album sasa hivi hadi sasa hivi mna yani what's there au mnatoa tu singles nyingi nyingi?
Sisi kwanza tunaanza kutoa nyimbo kwanza.
Mambo ya album baadaye kama itatokea tutajuzana.
Baadaye. Sawa sawa.
Yeah.
Na biashara ikoje? Maana wengine wanalalamika soko gumu eti Ruby jamani. Ha?
Soko gumu kutokana na biashara ambayo wanaipeleka sokoni.
Yani na bidhaa vile vile unayopeleka.
Yeah.
Peleka.
Yeah.
Lakini kwa sasa hivi tunasubiri alhamdulillah kidogo hiyo hii hapa najua baada ya Ramadhani hapa mambo yatakuwa mazuri.
Wasiwasi. Hivi unajua soko gumu wewe?
Eh?
Soko gumu unalijua vizuri.
Nieleze ndio lipi?
Tusingefika hapa.
Lingekuwa soko gumu.
Kuonana na wasiwasi.
Yeah. Ah, soko.
Sasa inategemeana na maeneo na maeneo.
Ai, nakwambia soko gumu.
Kwingine sinasikia mnatoa hela kumbe mimi hamjanipa.
Hamna hilo swala. Yaani the
Hao ndio wenye soko gumu sasa.
Hao ndio
Mafik huyo ndio wenye soko gumu.
Au sasa ndio wenye soko gumu.
ni soko gumu. Na mimi inabidi nianze. Mwanangu hapa teni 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 teni. Futari hii. Lakini tuache na hayo. Mimi napenda tu watu wanapojumuika pamoja, lakini pia ilikuwaje kwamba Ruby was the one chosen kufanya kazi na nyinyi? Yaani ilitokea vipi hiyo connection?
Kwanza bwana, au majamaa mimi niko nao karibu sana. Naweza nikasema ni watu wangu wa karibu wote.
Ndio.
Afu kitu kingine kama Mbalamwezi hapa alishai kuniandikia nyimbo yangu iliyotoka nyuma hapo ya inaitwa Are You Ready? Aliandika yeye.
Ndio.
And then mpaka tunakuja tunajuana. Hao wengine hapa wana nyimbo, I mean kama Madai nimeshakutana naye THT way back huko.
Ndio.
Nani hapa Rhino tumeshakutana way back huko kwenye mashindano ya nini nini. Kwa hiyo naweza nikasema ni watu ambao ni watu wangu wa karibu, wanafanya mziki wa live ipasavyo.
Ndio.
So naweza nikasema kwamba they are talented na isitoshe pia wanaandika, wana maandishi. Kwa hiyo kwa nini nihangaike kwa watu wengine wakati najua watu hawa hapa wanaimba vizuri, wanaandika vizuri.
Sawa sawa.
That's what happened.
Mara nyingi siku hizi kwenda kufanya interview ukisema oh, mimi sijui najua kompyuta, utapewa kompyuta. Yeah. Sasa kwa kuwa wewe umeingia hapo kwamba hao mnaweza na nyinyi mnaweza, wote mnaweza, na namuonyesha kwamba mnaweza zaidi yangu kwa sababu mimi mwenyewe mkali. Umeona bwana? Kwa hiyo cha msingi nataka pa kapela moja ya dakika moja tu ili tuweze kuagana vizuri Ijumaa leo. La sivyo nitaimba mimi.
Sio kutunyang'anya kazi.
Twende kazi.
Unataka tukuimbie nyimbo ipi sasa?
Yoyote.
Sheba ya The Mafik, maana na wao pia wametoa nyimbo yao.
Nyinyi chagueni.
Tufanye mashup.
Piga Vande, mashup.
Mashup. Piga verse ya Niwaze, tunafanya chorus ya Sheba.
Niwaze. Afu.
Yeah.
Sawa.
Muona mastering yao? Twende kazi.
Unasema unanipenda una ngapi? Ndo vile uliniambia unaishi wapi? Pesa huna, una magari mangapi?
Huna.
We yako mapozi tu, sasa nikupeleke wapi? Basi imba nisikie, pengine utanivutia. Cheza kidogo kidogo, oh, oh.
Kidogo.
Acha niwaze, niwaze, acha nikufikirie, acha niwaze.
Niwaze, niwaze.
Oh, oh, oh.
Hamadai.
Sheba, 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 oh. Sheba, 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 oh.
Sheba oh, Sheba, Sheba, Sheba oh, Sheba, Sheba, Sheba oh.
Sheba, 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 oh. Sheba, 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 oh.
Asante. Na mimi naanza. Acha niwaage. Ndio tunaondoka.
Niwage,
Tuage.
Leo Ijumaa.
acha tuwage, tuwage.
Tutaonana Jumatatu we. Sauti imekauka.
Basi basi.
Nazimbi tena.
Basi basi.
Pole.
Jamani, asanteni sana.
Pole pole. Asante sana.
Jamani, tunaacha hivyo. Hii ni Alasiri Lounge, Wasiwasi Mwabulambo, Fatma Almasi Nyangasa, The Mafik pamoja na Ruby.
Fik.
Nice to see you guys. Karibuni tena na tena, na
Nice to see you too, wasiwasi.
Pamoja sana.
Thank you.
tunawaacha kwa staili hii. Juu huko kama mnaweza kufanya mambo kidogo, ni tuweze acha niwaage. Tuashie hapo hapo leo. Wenzangu, kuipa kazi.